Jumapili tulivu kabisa tarehe 26 mwezi wa 9 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga ya mataji ni baada ya kuichapa goli 1-0 Simba Sports Club katika mchezo wa ngao ya jamii na Dar es Salaam Young Africans kuibuka mabingwa wa ngao hiyo ya jamii. Na habari nyingine nasema Arteta akili yote kwa Spurs leo. Yaliyojiri Simba Yanga kwa Mkapa yako katika gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine nasema Tanzanite Queens yaanza vizuri kombe la dunia. Na gazeti Mzalendo linapambwa na habari kubwa inasema Yanga ya chinja mnyama. Kocha Simba Boko wa ukubali mziki wa Jangwani. 1-0 ushindi uliopata Yanga dhidi ya Simba Sports Club katika mchezo wa ngao ya hisani. Brazil yaweta mastaa wa 8 kutoka Uingereza. Na habari nyingine nasema Mtanzania amchapa Msauzi kwao. Waziri mkuu aongoza kilele cha mashindano ya NMB. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Majaliwa aongoza wakimbiaji 3000 NMB Marathon. Giniki Natalia vinara kilomita 21. Na filamu ya The King yaendelea kuvunja rekodi. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema bwana Yanga hii tamu. Inagusa, inaachia, halafu inafunga. Juma Diarra moto. Bwalya Kanuti wakiwasha. Sasa idadi ya mataji ni 6 ya ngao ya hisani, ya ngao ya jamii ambayo Yanga imebeba hadi sasa tangu 2001. 20 ni miaka ambayo imetumia hadi sasa tangu kuanzishwa kwa mashindano hayo ya ngao ya jamii yalipoasisiwa nchini Tanzania. Na gazeti la habari picha ya goli la Dar es Salaam Young Africans likifungwa na Fiston Mayele katika goli lile lile ambalo lilifungwa katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara Simba Sports Club wakipoteza kwa goli 1-0 kama ilivyotokea tena hapo jana. Habari nyingine nasema Chama Luis watajwa Msimbazi. Premier League leo Jumapili, Southampton versus Wolverhampton saa 10 kamili jioni katika uwanja wa St Mary's. Gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema 1-0 The Return of Champions, Yanga yaanza kukusanya makombe, Mayele atimiza ahadi yake kwa Simba. Habari nyingine nasema Nabi anacheka tu, Simba walikosea hapa. Basi kupajua, nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Aucho afanya balaa, Litombo awafunika Kanuti Sako. Na habari nyingine nasema Manara apagawa avua shati. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumapili tarehe 26 mwezi wa 9 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumapili njema.